Yes, bwana, katika safari ya muziki kila msanii basi unaweza ukawa umepata kufahamu juu ya kile ambacho kimempush ama kimemsababisha mpaka yeye aingie na kuanza kuimba, ama kitu gani hasa kinamsukuma yeye kufanya utunzi wa nyimbo zake, mashairi yake na vitu vingine kama hivyo. So leo tuko na Burna Boy ili kupata kujua je, ni kipi hasa ambacho kinamsukuma, kipi ambacho kinampa motivation ya yeye kuandika muziki, na hasa ana consider nini ama anazingatia nini katika uandishi wake mpaka tunamuona na mafanikio mazuri katika muziki wake kama tunavyomuona sasa hivi amekuwa global artist, akiwaacha wengine nyuma juu ya kile ambacho ameendelea kukifanya katika muziki wake. Now, kabla ya kuanza nikaribishe wewe ambaye unaitizamia sasa hivi The Highlands Creation East Africa ikiwa na mimi Southboy, hakikisha kwamba umegusa maneno mekundu uende kusubscribe hapo chini ili kuhakikisha kwamba haupitwi na chochote ama haupitwi na lolote katika mastori haya mazuri, lakini pia usahau kulike pamoja na comment hapa ili usipitwe na chochote ambacho kinaendelea kutokea katika sekta nzima ya burudani, kama hii story ambayo exclusive kabisa na kuletea hapa kupitia The Highlands Creation East Africa. Now, kama ambavyo unajua, kila msanii ana inspiration yake, au sio? Ukiwauliza wasanii wengi wa sasa hivi ambao vijana ambao wanachipukia sasa hivi watakwambia kwamba akina Diamond Platnumz, akina Alikiba ni watu ambao wamekuwa wakiwavutia sana, au sio? Ukirudi zamani kidogo, kuna legends wakubwa wa muziki ambao wanakuwa wanavutiwa nao na hao ndo wanawa inspire wa vijana mpaka wajiingize kwenye masuala mazima ya muziki na vitu vingine kama hivyo. Na mfano mzuri ni mshindi wa BSS wa sasa hivi, jina lake limenitoka kidogo, sorry. Yeye aliweka wazi ya kwamba kati ya mtu ambaye anamuinspire sana kuingia katika muziki ni Diamond Platnumz. So you can imagine kwamba mtu huyu atakuwa na influence kiasi gani mpaka kuinspire vijana nao. Kwa upande wa Burna Boy, au sio, huyu ni mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kidunia sasa hivi globally katika sekta nzima ya muziki kutokea barani Afrika, huko West Africa nchini Nigeria, ambapo amekuwa na mafanikio makubwa, ana sell out shows, anapiga albums kali, ana mahit song makali kwenye mainstream, anatamba. Na of course juzi tu hapa ametoka kufanya performance kali sana katika tuzo za Grammy, jambo ambalo halikuwahi kufanywa hapo nyuma na Mwafrika yoyote. So hii yote story inategemea na inspiration ambayo anaipata mtu mzima Burna Boy kutokea huko mwanzo. Na katika mahojiano ambayo amefanya hivi karibuni, Burna Boy ameweka wazi juu ya kile ambacho yeye kina motivate na kumfanya yeye kila siku aendelee kuhakikisha kwamba muziki wake unakuwa na ladha nzuri, lakini pia unakuwa na ule uhalisia ambao yeye anauhitaji ili kuweza kuwakonga nyoyo mashabiki zake ambao wamekuwa wakisemeka sana na mangoma yake, au sio? Kama tunavyojua Burna Boy amekuwa na series ya ngoma kali sana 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 sana. Now, Burna Boy ameweka wazi kama ifuatavyo, ambapo baada ya kuulizwa nini ambacho kinampush sana, amesema ya kwamba "My music has always been rooted in my desire to tell authentic, unfiltered stories about life in Port Harcourt and everywhere else I have lived, Burna Boy." Now, kuitafsiri message haraka haraka kupata general meaning ama kupata ile maana ya jumla ni kwamba Burna Boy anaeleza kwamba muziki wangu siku zote umekuwa ukichochewa ama ukipata kichocheo cha ile tamaa yangu mimi mwenyewe binafsi kutaka kuelezea zile story ambazo ni za asili kabisa, au sio, ambazo ni za tofauti na ni story za kweli kabisa, ambazo hazijawa filtered au yani unfiltered, au sio, ni stories ambazo hazina, yani hazijawa watered down, kwamba zimepunguzwa kidogo makali yake ama zimepunguzwa ule ukweli wake ndani yake. Yeye ana tell zile story ama katika ngoma zake anaandika vile vitu ambavyo ni real life, vinatokea katika maisha yetu ya kila siku. Na hapa alikuwa ameitaja Port Harcourt. Hii ni sehemu ambayo Burna Boy anatokea nchini Nigeria, au sio? Let's say leo tuseme labda Diamond Platnumz anatokea Dar es Salaam Tandale, basi Burna Boy yeye anatokea Port Harcourt Nigeria, au sio? Na sio tu hapo Port Harcourt Nigeria ambako ana tell hizo story, lakini yeye pia anasema ya kwamba sehemu yoyote ile ambayo yeye amewahi kuishi, basi yeye huwa anajaribu kurelate na mazingira ya eneo husika, then baada ya hapo anajaribu kufilter muziki ama kufanya muziki wake kutoka katika mazingira hayo. So Burna Boy yeye katika muziki wake anavutiwa sana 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 ama anasukumwa sana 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 kuandika muziki wake kulingana na maeneo ambayo yupo, na anataka kutoa zile stories ambazo ni za kweli. Na of course hii ni true kwa sababu katika ngoma za Burna Boy ambazo zinafanya poa ni zile ngoma ambazo yeye amekuwa akizungumza masuala ambayo yanatokea katika jamii yake ambayo inamzunguka tofauti na wengine ambao Wamekuwa wakizungumza sana katika vile vitu ambavyo wanatamani kuwa navyo, lakini Burna Boy yeye amekuwa akisenta katika kuhakikisha kwamba anatell zile story ambazo zimemzunguka maisha yao, maeneo ambayo yanatokea na of course maeneo ambayo anaishi, na hiyo ndio imemfanya kila siku aendelea kuhakikisha anaandika zile ngoma authentic, ngoma ambazo zina ukweli mtupu na si mastori ya kufikirika na vitu vingine kama hivyo. So that's what's up kuhusiana na Burna Boy na vitu ambavyo vinamsukuma kufanya ama kuandika muziki wake. Na hiyo leo nimekuletea exclusive kabisa kupitia hapa The Highlands Creation East Africa ukiwa na mimi South Boy, na nikujuze tu wewe ambaye hauja subscribe unapitwa na mastori exclusive mengi sana. Hakikisha kama umesubscribe hapa kugusa maneno mekundu andika subscribe, kisha baada ya hapo utagusa alama ya kengele, na kwa kufanya hivyo hutapitwa na chochote. Mimi ni South Boy na nikusihi tu kama huja like video hii tafadhali like hapo chini, lakini pia usahau kuacha comment yako, na thank you so much kwa kusikiliza hii once again kutoka hapa The Highlands Creation East Africa. Until next time, kama umepitwa tembelea channel yetu upate kujua mastori kibao zaidi.